Shukuru Mungu ambaye amenipa hii nafasi ya kipekee ili niweze kunena neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Beatrice Oyosa. Mimi ni mama wa watoto wawili na mume mmoja, and I'm still expecting. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi ni jirani wa kanisa hapo tu hivyo. Kama unahitaji maji, unahitaji chakula, kama kiko utapata. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa hivyo asubuhi ya leo ninashukuru Mungu kwa kuniwezesha hata kukuwa na ujasiri wa kusimama mbele zenu. Bwana Yesu asifiwe. I was like, nitaweza aje? Lakini pastor akaniambia hapana, utaweza. Bwana Yesu asifiwe. Karibu nihepe, lakini nikasema hapana, Mungu atanitia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutaenda kwa maandiko, and our heading today is come to me and rest. Bwana Yesu asifiwe. Come to me and rest. Kwa hivyo hii ni habari kutoka kwa Yesu. Anatuambia asubuhi ya leo ya kwamba tukuje kwake na tuweze kupata pumziko. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua yale ambayo tunapitia, anajua hali zetu, anajua yote ambayo tunapitia. Siku ya leo, asubuhi ya leo, anatuambia kwamba njooni wale ambao tumelemewa na mzigo, wale ambao tumekaa katika hali ya kung'ang'ana, wale ambao tumebeba mizigo mzito. Yesu anatuambia siku ya leo, njooni na mimi nitaweza kuwapumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila mmoja hapa ako na mzigo ambao amebeba. Mimi niko na wangu, wewe uko na wako. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo vile tumekuja na nia ya kwamba tunampea Mungu, tunampea Yesu na atatubebea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi siwezi jua ni mzigo gani uko nao, mimi naujua wangu. Siwezi jua ni hali gani unapitia. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuna wale ambao hatuna labda hauna yale magumu, lakini umekuja tu kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatukumbusha siku ya leo ya kwamba kujeni, njooni nyote ambao mmelemewa na mizigo, nami nitafanya nini? Nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutasoma katika kitabu cha Mathayo 11. Neno hili ni la kawaida, lakini anasema neno la Mungu ni mpya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku hii ya leo lichukulie kuwa tofauti, chukulia kuwa tofauti, kwa sababu vile naenda kunena sio venye huwa unasikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo chukulia kuwa tofauti siku ya leo na uweze kubarikiwa. Kwa hivyo tutasoma kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na mwenye kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Kwa Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu anatuambia kwamba tuje kwake wale ambao tumelemewa na mzigo. Inaweza kuwa ni mzigo wa magonjwa ambao umelemewa nao. Unaweza kuwa ni mzigo wa labda ya school fees umelemewa nao. Unaweza kuwa ni mzigo wa hali, labda hali ngumu ambao unapitia. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa ni mzigo ambao hata hauna amani katika maisha yako, lakini siku ya leo Yesu anatukumbusha kwamba tuje kwake wale wote ambao tunalemewa na mzigo, wale wote ambao tunapitia katika hiyo hali, tuje kwake na sisi tutapata pumziko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hivyo siku hii ya leo tuko na imani ya kwamba tunaenda kutoa mzigo wetu, mzigo ambao umekuwa ukitusumbua, mzigo ambao tumekuwa tukihangaika nao. Siku ya leo tunaenda kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukisoma katika mstari wa 29, tumewekewa masharti. Sema masharti. Bwana Yesu asifiwe. Tumewekewa masharti, kuna terms and conditions. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa tuondolewe huo mzigo, tumepewa Tujitie nira. Nira in English it is called yoke. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa Kiluhya kama kuna watu tulishailimako mashamba. Bwana Yesu asifiwe. Ama mostly ni wa baba. Bwana Yesu asifiwe. Walishailimako, labda ulishalima ng'ombe. Kuna hiyo nira. Bwana Yesu asifiwe. Ile kwa lugha yetu huwa tunaita lijoki. Yes, sasa wanawekea hizo ng'ombe, wanaziwekea ili ziweze kulima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa our condition ambayo Mungu ya kwamba tuweze kujiwekea, take my yoke and put it on you, ya kwamba tuweze kujiwekea hiyo nira katika shingo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukichukua hiyo example ya ng'ombe vile tunawekewa hiyo, vile inawekewa hiyo nira, ukiona kitu ya kwanza kwa hizo ng'ombe mpaka ziobey. Bwana Yesu asifiwe. They must obey. Wakati wanaanza tu wale watu wanakuanga very harsh, sema hey, hey, nasikianga tu hizo maduru. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa karibu na hao watu wenye wanalima unaweza shangaa. Bwana Yesu asifiwe. So they must follow instruction. Bwana Yesu asifiwe. The first thing, they must obey. Watakaa katika hizo nira na watalima kulingana na venye inatakana. Bwana Yesu asifiwe. So in our life, tukijifunga hiyo nira ya Yesu, the first thing we must be obedient. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakana tuwe obedient. Bwana Yesu asifiwe. Katika kanisa, tukiangalia katika kanisa, we must obey our rulers, we must obey our authorities in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu tunatakana tuwaobey ile katika kanisa. Like our leaders here are the pastor na wa viongozi. Hakika pastor anaposema kwamba tufike kanisani mapema, yafaa tufike kanisani mapema. Bwana Yesu asifiwe. Yafaa tuobey ndiposa tuondolee huo mzigo ambao tuko nao. Bwana Yesu asifiwe. Hakika siku ya leo waliokuwa mapema hapa mmejionea kile kimefanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale wameingia wakiona wakimop wanashangaa nini, kwani leo wamechelewa kumop. Lakini leo hakika tumekuwa katika ile hali ya kujikatanisha kamba ambazo zimetufunga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu akisema kwamba ufike mapema, hakika kuna baraka ambazo utapata katika jina la Yesu. Kwa hivyo yafaa tu obey in the mighty name of Jesus. Hata hiyo maombi ya saa 9 hiyo. In fact, hiyo maombi ni ya muhimu sana kwa wale ambao huwa wanatend. Wewe mwenyewe utajionea tu. Kama unakuwa tu hapa by saa 9 kamili unakuwa hapa. Hakika hayo maombi tumebarikiwa na watumishi wa Mungu. Wanapotuongoza na hao maombi, hakika unaona tu ni kama wanaguza maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati uko kwa hali ile ngumu, labda uko katika hali ile ngumu, unapofika hapa unaona tu ni kama Mungu amenena nao kuhusu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna last term, mimi am a teacher. Kuna hali nimekuwa nayo ngumu katika kazi tu niseme in general. Kwa na hali ngumu na kuwa nafikiria sana. Ai, ninasema nifanyaje? Na katika hiyo hali ngumu mimi naye sikujua, badala yake nilianza kulalamika, nikasema hapana, hii sasa sio kazi, hii nitafanyaje? Nikawa nikalalamika, nikalalamika, hata nakawa nalalamikia wenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilikuwa naingia hapa katika haya maombi, wanasema kwamba kuna spirit ya kulalamika na ambayo itakuzuia kutimia mapenzi ya Mwenyezi, kufikia mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Sasa wakati wanakuja wanasema kemea hiyo spirit ya kulalamika. Najikuta unajua unalalamika mpaka umejua kweli wewe unalalamika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nikakemea, nikakemea, nikasema hapana, sifai kulalamika kwa sababu ninapolalamika nazuia baraka zangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tena nikakuingia hapa, akawa kwamba topic ya kwamba Thanksgiving. Mwenye alikuwa anahubiri akasema kwamba unaweza kuwa uko tu katika unafanya kazi, lakini wewe Umeshinda tu kulalamika. Shukuru Mungu kwa ile kazi ambayo Mungu amekupea, kwa sababu haujui. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa kwamba ninafunzwa, ninapoingia katika hekalu ninafunzwa na ninaacha hiyo tabia ya kulalamika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo maombi na kujicommit katika kanisani inanifanya kwamba ninabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapokuwa katika hali ngumu au unapokuwa umekatalia katika ile tabia, unapojicommit kama unaobey sauti ya Mungu na kuingia katika hekalu la Mungu, hakika utabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tu obey. Wakati wanatuambia kwamba tuingie kanisani mapema, ingia kanisani mapema, huwezi jua nini kinaenda kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi jua ni hiyo siku Mungu amekusudia ya kwamba anaenda kukuponya. So ingia kanisani mapema ili uweze kupata kile Mungu amekuwekea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo napata katika hiyo yoke, taking yoke and putting on your neck, napata the second thing is to follow instruction. Kipata kwa hao ng'ombe, they must follow instruction. Wakati wanalima, hata wakilima hizo miwa, hutapata wameenda wameng'oa zile miwa, hautapata wameenda kando. They must have to follow instruction. Wakiwaambia ya kwamba wanalima tu kwa hii line, zitalima tu kwa hizo line. Kwa hivyo katika maisha yetu pia yafaa tujifunze kufollow instruction. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunaobey na kuingia kanisani na neno la Mungu linanenwa katika kanisani, we must follow the instruction, or we must follow what the word of God tells us. Bwana Yesu asifiwe. We must also change our manners. Bwana Yesu asifiwe. Katika Methali 14:12 hapo Biblia anasema ya kwamba kuna njia ionekanayo kuwa safi katika machoni pa mwanadamu, lakini mwishowe huwa ni mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna njia ambayo inaonekana ndani mwako kuwa ni njia nzuri, eh? Umeikatalia, umekatalia uongo, umekatalia kusengenya watu, umekatalia kila namna ya hali, yaani umekatalia kila tabia mbaya, na wewe mwenyewe unaona tu ya kwamba hizo ni tabia mzuri, hakika zitakuelekeza katika mauti. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya za mauti. Hakika tubadilike. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nimejifunza kutokana na uongo na kusengenya. Hakika nimejifunza mimi mwenyewe ya kwamba ukitaka kujiepusha na haya maneno ni kuavoid friends. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuavoid tu friends, kwa sababu niambie vile utakaa tu peke yako na usengenye mtu, hauwezi. Niambie vile utakaa tu peke yako na uanze kujidanganya, hauwezi. Ni mpaka utakuwa na rafiki yako, na rafiki yako mwenye unaendanga kukaa na yeye, ukae for long hours mpaka mtasema juu ya mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Niambie for example, umekaa tu na mwenzako, labda mimi nimekaa na Agnes, nimemwambia kwanza Agnes anaanza ati naonanga huyu dada Maureen, huyu dada Maureen anakaaje? Na mimi mwenyewe namwambia huyu dada Maureen anakaa tu mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu Agnes anakimbia kwa Maureen, anaambia Maureen, unajua nini? Beatrice anasema wewe ni mchawi. Yes, mimi nilisema yeye ni mchawi, sijakataa. Amesema yeye ni mchawi, lakini nini amepatanisha hapo? Nini ameunganisha hapo? Ameweka hapo chuki kati yangu na Maureen, ameshaweka chuki, ameshaenda kuweka ugomvi. Bwana Yesu asifiwe. Maureen venye anakuanga atakuja, hey, itakuja. Beatrice alisema nini? Alisema nini juu yangu? Eh? Atakuja na hata atanishika hivi. Venye anakuanga namjua. Atanishika hivi. Na hata italeta ugomvi. Atanipiga na ni rafiki yangu tu ulienda tu, na ni yeye alianza tu Maureen namuonanga aje. Yaani ile tu kuja kusema, oh, Maureen anakaa mchawi. Imeshaenda imeleta ugomvi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo friends wanaweza tufanya tukosane tu na wenzako. Bwana Yesu asifiwe. Heri Mwenye unaenda kuspend na yeye masaa, unaenda kukaa na yeye, huyo ndiye anakukula. Bwana Yesu asifiwe. Huyo wanasema kikulacho ki nguoni mwako, huyo tu ndiye anakukula, huyo tu ndiye anabebanga maneno yako akupeleka pahali. Bwana Yesu asifiwe. Hata unaweza ng'ang'ana umwambie siri zako zote za nyumba, lakini hatakaa nazo. Bwana Yesu asifiwe. Utang'ang'ana, lakini mpaka arotetishe, azungushe, azungushe mpaka zikose ladha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo let us try to change our manners katika jina la Yesu. Tukirudi, kuna pahali nimesahau pahali kwa obedience. In our family, tuwezi sema tutaobey tu only in church, kwa sababu tutakuwa tunadanganywa kuja hapa unaobey tu, ati unaobey pastor, utakana ufika hapa mapema, na huko nyumbani umejisahau. Bwana Yesu asifiwe. Huko nyumbani pia yafaa tukue obedient. Bwana Yesu asifiwe. Na kwamba tukue watu ambao tuna obey our husbands. Bwana Yesu asifiwe. As wives tunaambiwa ya kwamba our duty is just to obey. Utakana tu tutii. Bwana Yesu asifiwe. Na tukitii hao wanaume watatupenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata wanawake ambao tuko hapa yafaa tukue watiifu. Bwana Yesu asifiwe. Usidharau nyumba yako, udharau your husband na unakuja hapa kupretend. You will be just pretending. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo charity begins at home. Huko nyumbani pia tuanzie huko kwa ajili ya kuobey. Na kufika hapa tuendelee kuobey, na hakika Mungu atabadilisha hali zetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukienda katika youth, yafaa tukue obedient. Bwana Yesu asifiwe. Usikuwe tu hapa you are a youth. Wewe ni mkubwa tu jameni, lakini hata kuosha nyumbani vyombo wanakushawishi tu, ai, si tuoshe huko vyombo. Imagine. Yaani wewe ni mtu mkubwa tu. Unataka kuanza kupigana na mama yako kwa sababu tu ya kuosha vyombo. Bwana Yesu asifiwe. Hata huko nyumbani yafaa tukue obedient katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kila pahali penye tuko yafaa tukue obedient, ndiposa hata hali ambayo tunapitia na Mungu aweze kutupumzisha. Bwana Yesu asifiwe. The third thing about that yoke is to be patient. Bwana Yesu asifiwe. Unaona zile ng'ombe, nimerudi kwa zile ng'ombe zinachapwa au watu wenye huwa wanalima wanakuwa na ile mshale, wanazichapa ili zifanye hizo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo pia sisi zinang'ang'ana, zimechapa, lakini zitavumilia mpaka zimalize hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo pia sisi yafaa tukue patient katika hiyo obedience. Utakuwa na maneno mengi. Hata kuingia kanisani usema tu tunaingia kanisani kila siku, hakika watakwambia, oh, huyu ndiye anajifanya anajua, huyu ndiye anajua, ndiye anakuja kanisani kila saa. Oh, watakupiga na maneno mengi. Kwa hivyo yafaa ukuwe obedient, yafaa ukuwe patient. Bwana Yesu asifiwe. Yafaa ukuwe tu patient, usichoke. Na kwamba sasa mimi nimekuja kanisani kila siku na hata sioni hali yangu ikibadilika, hata magonjwa yamekatazia tu kwangu, hata sijui nini. Hapana, yafaa ukuwe patient. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunajifunza ya kwamba tukuwe patient. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumejifunza vitu tatu kuhusu hiyo yoke. Take my yoke and put it on me. The first thing I said, you must be obedient, you must obey. And the second thing I said, you must follow instruction. And the third thing I said, be patient. Bwana Yesu asifiwe. And the second term, and that is condition. The second term is learn from me. That is, mjifunze kwangu kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Yafaa tujifunze kutoka kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Anatuambia kwamba yeye ni mpole na mnyenyekevu. Kwa hivyo sisi tunafaa tukuwe wapole na wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Tusikuwe tu watu wa kuropoka maneno anyhow. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba tukuwe watu wapole. Maneno yako acha ikuwe maneno ya upole. Nyenyekea kila pahali penye unaenda. Nyenyekea katika kazini, nyenyekea katika nyumba yako, nyenyekea katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukuwe watu wapole na wanyenyekevu. So Na kwa hiyo unyenyekevu na upole, na Mungu atatuwezesha kufanya nini? Kutua mzigo wetu. Bwana Yesu asifiwe. And verse 30 inasema ya kwamba 30, kwa maana nira yangu ni laini, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatujulisha kwamba mzigo ambao anatuwekea sio rahisi, Bwana sio ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba nira yake ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. You imagine huwa una follow terms and condition wakati unaenda kuchukua loan. Bwana Yesu asifiwe. Na imagine loan, hey, is a big loan. Ukijiwekea loan nakwambia kulipa unang'ang'ana hata usiku huwezi lala. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hizi ni terms and condition ambazo Mungu anatupea ili atuondolee mzigo, lakini tumeshindwa kuzifuata. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe Mungu atusaidie ili tuweze kuzifuata. In fact anasema mpaka they are easy. Hata easy tu, lakini tuwezi fuata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku hii ya leo ninawahisi ya kwamba tuweze kutii neno la Mungu, tuweze kufuata hizi conditions ambazo Mungu ametupea, na ndiposa tuweze kupumzika. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kupumzika. Bwana Yesu asifiwe. Hakika tumepitia mengi, tumepitia hali ngumu, tumepitia hali ambayo haieleweki, lakini Mungu anatuambia tufuate haya maagizo, fuata haya masharti, na ndiposa nitakupumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku hii ya leo kubali, siku hii ya leo kubadilika, kubali kubadilika na uweze kufuata masharti ambayo Yesu ametupatia, na ndiposa tupate kupumzika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ushuhuda mingi watu wametoa hapa. Kuna dada fulani alikuwa anasema hapa ya kwamba hakika tangu aingie katika hili kanisa magonjwa yalimuondokea. Bwana Yesu asifiwe. Na sio tu kwamba kuingia katika hili kanisa, ukianza kuangalia huyo dada vizuri, commitment. Bwana Yesu asifiwe. How she commits in the church. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa na magonjwa yamekukumba, lakini ile hali ambayo una commit katika kanisa, hiyo your obedience inakufanya hiyo magonjwa inakuondokea. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa unapitia kila hali ngumu. Siku hii ya leo Yesu anatukumbusha ya kwamba tuweze kuwa watu tu wa kuobey. Bwana Yesu asifiwe. Just obey na kila kitu kitakuondokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ni hayo tu, na Mungu aweze kutubariki.